Yes, bwana, ni siku nyingine tena tumeweza kufika kwa Mr. Pimbi tuweze kupata fakti kwa kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, minongono mingi sana, Harmonize na Abigail Chams, Diamond album, Sofa, vingi sana vimekuwa vikiendelea. Kwa hiyo tumeweza kufika kwa Mr. Pimbi, the king of fact, anajiita mwenyewe. Lakini pia ukifika hapa Pimbi HQ basi umefika katika ulimwengu wa fact. So far mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mr. Pimbi, inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kheri.
Kheri kabisa, yani salama bin kheri kabisa.
Dhumuni la kuweza kufika hapa ni kuweza kupata fakti zako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiwa na minong'ono sana. Watu wamekuwa wakitamani kuweza kujua ukweli, lakini tumeweza kufika kwako kupata fakti kuhusiana na penzi jipya la Harmonize na Abigail Chams, wanasema new couple in town. So far penzi lao nalionaje kwanza?
Hawa match, hawaendani, hawapendezi hata kidogo. Yaani Konde na Abigail Chams hawa match, hawaendani, hawapendezi hata kidogo. Exactly.
Hivi kuna muda ambapo watu wanajiuliza Konde ameona nini kwa Abigail Chams?
I think ni mahangaiko tu ya sisi wanaume. Sisi wanaume huwa tuna mahangaiko tu makubwa. Katafuta sana big nyashi, katembea sana na big nyashi. Sasa amegundua kuna upande wa pili bado hajaugusa. Kwa wanaume ndivyo tulivyo. Yes, unaweza ukawa una date na wanawake warefu, ikafika muda ukakinai ukatamani kudate na wanawake wafupi, ukafika muda ukatamani kudate na wanawake wembamba, ukaenda ikafika muda ukatamani kudate na wanawake wanene. So wanaume tuna kasumba hiyo ya kuhangaika. So Harmonize I think yuko kwenye kasumba hiyo ya kuhangaika. Na nadhani Konde kuna stage aliivuka. Yaani Harmonize kuna stage aliivuka. Stage aliyoivuka, unajua he's about 30. 30 ni umri ambao mara nyingi ule ujana ujana unakuwa unakuisha. Ni umri wa kiutu uzima zaidi. Kwa sababu ukitoka kwenye 30 unaenda kuwa kwenye 40. Sasa 30 ni umri ambao akili yako pale inabidi ianze kuchanganua vitu vizuri. Mtu mwenye umri wa miaka 25 kushuka unaweza usimlaumu sana kutokana na msukumo wa umri. Mtu anapokuwa na umri mdogo msukumo unakuwa ni mkubwa. Kuupa ubongo wake nafasi ya kufikiri au kutafakari inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu kuna msukumo ule wa ujana na nini na vitu kama hivyo. So Harmonize, kwa nini nimesema kuna stage alivuka? Kuna stage alivuka Harmonize. I think Harmonize wakati ana miaka 15, kuanzia 15, 18, 19, 20, 25, haukuwa ni muda ambao Harmonize, unajua sisi wanaume huwa tunapenda sana kudate na wanawake tofauti tofauti at that age. Yaani leo utadate na huyu, kesho utadate na huyu. Yaani utaitumia ile foolish age yako vizuri. Sasa what I see ni kwamba upo uwezekano Harmonize hakutumia foolish age yake vizuri. Sasa kama hakutumia foolish age yake vizuri, ndo ile foolish age sasa inamkuta akiwa na miaka 30, akiwa ndo kapata fedha. Si unanielewa? Kwa hiyo vurugu zote hizi tunaziona, I think Harmonize alivuka stage.
Lakini yuko sahihi.
Hayuko sahihi, ndio maana nakwambia alivuka stage. Ukishavuka stage tu basi unakosea, kwa sababu kila utakachokifanya katika stage tofauti utakuwa hauko sahihi kwa sababu ulivuka stage. Kuna mtu unamlaumu, let's say mtu akiwa anavuta bangi zinampeleka ovyo katika umri wa miaka 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, you can understand ujana unampeleka mbio. Sawa, na ile damu ya ujana ndo katika age hiyo ndo inachangamka zaidi. Lakini mtu akishafikisha miaka 30, 30 plus, akiwa anafanya vitu vya ajabu, utamshangaa kwa sababu ule ni umri ambao unakuruhusu wewe kuchanganua. Ni umri ambao akili yako inakuwa tayari imeshapevuka. Hauna foolish age ndani yako.
Sasa watu waliovuka ile foolish age kufanya vitu vya kifoolish, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja katika maisha, kila binadamu lazima apitie foolish age, na unapopitia foolish age lazima upitie mambo ya hovyo na lazima ufanye mambo ya hovyo, ndio nyakati zako zile za foolish age. Sasa kuna mtu anafika katika ile nyakati ya foolish age, hafanyi yale mambo ya ovyo ambayo foolish age inahitaji, anaacha. Sasa anapofikisha miaka 30 40 ndo anakuja. Hujai kukutana na mtu ni mzee, yani ndo sasa yeye anashobokea mademu sasa at that age. Maana yake huyu ni mtu ambaye alivuka hizi stage. Kwa wale ambao waliendana na stage vizuri miaka ile 20, 25, 18 wakazitumia vizuri, anapofika 30 huwezi kumuona anashoboka na wanawake. Look at Diamond Platnumz sasa hivi unamuona anashoboka na wanawake. Unamuona yuko busy na wanawake. Why? Kwa nini? Ni stage ambayo alishaivuka hiyo. Si umeelewa? Kwa hiyo I think iko hivyo. Harmonize yuko katika full shade. Kwa hiyo anahama tu, anaangalia kijiji kipi kiko sawa kwa muda huo.
Katika swala zima la Harmonize, ikasemekana kwamba kipindi kile yuko na anataka labda kudate na Malaika Cute, wana Konde Gang almost mlikuwa mko juu sana. Ah, hatutaki huyu vipi unajabisha. Na so far katika hili pia naona mpo kimya sana.
Ni kwa sababu tumeamua kukaa kimya na kumwacha Harmonize afanye mambo yake. Sababu yule ni mtu mzima. Kila siku sisi tutasimama, tutabwatuka, mwisho wa siku yeye anakuwa nao, anapiga nao story na mambo yao yanaendelea. Kwa hiyo unajifunza kwamba okay, kumbe natakiwa nikae kimya nimwache na mambo yake. So unamwacha na mambo yake. Tumekaa kimya kwa sababu especially mimi nimekaa kimya kwa sababu mtu anapokuwa hashauriki hauna haja ya kulazimisha ushauri wako kwa muhusika asiyehitaji ushauri. Na mtu anapokuwa hahitaji ushauri wako, hahitaji kukuambia kwamba sihitaji ushauri wako. Wewe unaona vile vitendo kulingana na vile ambavyo unavyomshauri. Sasa unamwacha kwa sababu yeye hakukuomba kumpa ushauri, wala ushauri wako sio lazima, ni hiari. Na wewe ndio unakuwa umejipendekeza unapompa mtu ushauri, sababu unampa yeye hajakuomba. Kwa hiyo mimi nimejiongeza. Mbona Konde hawezi kufuata ushauri wangu, it's fine. Hakuna haja ya kulazimisha.
Lakini kwa upande mwingine ni kwamba hadhi ya Harmonize ni kudate na mwanamke aina gani?
Hadhi ya Harmonize ni kudate na mwanamke ambaye ni wife material. Mwanamke ambaye atakuwepo kwa ajili ya kutengeneza future. Mwanamke ambaye atakuja kuithamini shilingi 100 ya Harmonize, atakuja kuthamini muziki wa Harmonize, atakuja kuthamini brand ya Harmonize, atakuja kuthamini kila kitu ambacho kinamzunguka Harmonize. Huyo ndo mwanamke ambaye Harmonize anatakiwa kudate naye. Lakini bahati nzuri au mbaya, yeye Harmonize hajawa na utayari wa kuhitaji wife material. Hajawa na uhitaji ule wa kuhitaji mwanamke ambaye anaweza kwenda kwa ajili ya kuipambania Konde Gang. Yeye Harmonize bado ana wish kudate na wanawake wenye mvuto tofauti tofauti. Unajua mwanamkeo, kuna mtu ana deserve kuwa mkeo na kuna mtu ana deserve tu wewe uwe na mahusiano naye, upite tu umalize shida zako uondoke. Yes.
Kwa ajili gani nimekuuliza swali hilo? Kwa sababu Harmonize anasema kwamba huyo ndio wife material ambaye anamtegemea kwa sasa hivi kwa sababu amefuata akili. Kwa hiyo sasa ndio maana nikakuuliza kwamba hadhi ya mwanamke wa Harmonize ni ipi, na umenijibu kwamba ni mwanamke ambaye inabidi awe anajua na heshimu thamani hata mia ya Harmonize. Sasa so far kwa jinsi ambavyo umezungumzia, unaona kabisa Abigail Chams shemeji yenu anafikia hiyo hadhi.
Konde alianza kwa Kajala. Kwanza alianza kwa Sara. Akafunga mpaka na ndoa na akasema ni mwanamke wake wa maisha yake. Kwa Sara yeye mwenyewe Konde ndo kaharibu. Yeye mwenyewe sio Sara. Ile ndoa yeye mwenyewe Konde ndo ameivunja. Akatoka hapo akaja kwa Kajala. Konde akasema huyu ndo mwanamke wake wa ndoto yake, maisha yake, na pete wakavishana. Baada ya hapo hakuna kinachoendelea. Akatoka hapo Konde akaja kwa Poshi. I think tuliona mpaka kupelekana kanisani nini vitu vingi. Na yeye Konde alisema sasa nimefikisha miaka 30 nahitaji mwanamke wa kujenga maisha. Kimeishia wapi? Leo anakuja tena na fiksi zake na kamba zake kutuambia Abigail Chams ndio mwanamke wa maisha yake. Wewe mtu wa namna hiyo unamuelewa?
Amefuata akili pale.
Akili gani?
Mtoto msomi yule.
Sawa.
Au nadhani Harmonize kafuata nini kwa Abigail Chams?
Tuna wasomi wengi sana wako mtaani, lakini ukiwaangalia unaweza usiseme kama ni wasomi.
Wako wengi mtaani.
Au Harmonize kafuata nini kwa Abigail Chams?
Ni ngumu sana kujua yeye Konde amefuata nini kwa Abigail Chams. Tutajua taratibu. Kwa Kajala tulijua nini Harmonize amekifuata, lakini kwa Sara tulijua nini Harmonize amekifuata. Kwa Posh Queen tulijua Harmonize kafuata nini kwa Posh Queen. Na hata kama ni kwa Abigail Chams tutajua nini alichokifuata. Tutoe muda tu.